Bwana anasema utabarikiwa mjini, lakini pia utabarikiwa shambani. Kwa lugha nyingine, utabarikiwa tauni na utabarikiwa pia kijijini. Kumbe tunaweza kukimbia mji tukaitafute baraka shambani. Kumbe hata hapa pia baraka ya Bwana pia ipo hapa. Kama kuna watu wanabarikiwaga Dar es Salaam, kwa nini na wewe usiwe mmoja kati ya wanaobarikiwa hapa? Kama kuna watu wanainuliwa hapa, kwa nini na wewe usiwe mmoja wao? Eneo lolote ambalo Mungu yuko, nataka nikuhakikishie baraka ya Mungu ipo pia. Kama Mungu hayupo hapo, sawa sawa, inaweza isiweko baraka, lakini kama yupo, nilikuwa naangalia kwenye Zaburi, anasema niende wapi nikajifiche, nijiepushe na uso wa Bwana. Some Zaburi ya 139, angalia maneno ya mstari wa 7. Wapi utaenda ukajifiche ili ujiepushe na uso wa Bwana? Kama hauna sehemu ya kwenda kujificha ili ujiepushe na uso wa Bwana, nataka nikwambie, kama Mungu ananiona niko Dar leo, Mungu hawezi kushindwa kuruhusu baraka yangu itokee Dar es Salaam. Kama Mungu anajua leo uko Shinyanga, Mungu hawezi kushindwa kukubariki Shinyanga, unless otherwise aseme toka Dar es Salaam mwanangu, elekea sehemu fulani, nataka nikakubariki ukifika pale. Akisema Mungu sina shida. Wengi wetu tunahama kwa sababu kuna mtu ametuambia. Mtu sio Mungu. Popote ambapo macho ya Mungu yanakuona, nataka nikuambie baraka inaweza kutokea hapo. Anasema hivi, kama nitavaa mbawa niruke niende mpaka mwisho wa bahari. Tukiangalia bahari pale tunaonaga mwisho, hatuoni. Mungu anasema beba mbawa paa mpaka mwisho wa bahari, mshua atakuona. Kama mshua atakuona, hawezi kushindwa kuruhusu baraka yake ikufuate. Kwa hiyo kama umejistation mwisho huko wa bahari, baraka yako iko hapo, usipate shida. Kuzimu mshua yuko. So kumbe wanaotukamataga wanataka kututupa kuzimu, mshua anaangalia sema hapana, mliyemleta huyu ni mwanangu, bado ana ahadi, anarudishwa hapa juu. Don't worry. Haleluya. Acha madhabahu za kichawi zitamke chochote, lakini kuna maeneo wanakutupa huko, wanakokutupa Mungu yupo, Mungu anakuona. Ndiyo maana hata leo tuko Dar. Bwana Yesu apewe sifa.